Karibu Bagamoyo, karibu mji kongwe Bagamoyo, karibu sana mji wa kihistoria. Mji huu unavyo vitu vingi vya kukumbukwa. Mji huu mpaka leo bado una baadhi ya magofu na baadhi ya vitu ambavyo enzi hizo walikuwa wakivitumia Wajerumani. Lakini yote ni kwa ajili ya kumbukumbu na utalii ambao uko chini TFS. Global TV tumefika katika mji huu kongwe wa Bagamoyo. Je, ni nini hasa historia ya mji huu? Ni kwa namna gani vitu vilivyokuwa vikitumika kwa kipindi kile bado vipo katika mji huu na sasa tunavitazama kama kumbukumbu?
Kwa majina naitwa Amrisho Hussein, ni tour guide. Sasa kwa sasa tupo katika sehemu moja ya kihistoria inaitwa Old Stone Town ndani ya mji wa Bagamoyo. Lakini hii Old Stone Town inapatikana baadhi ya vivutio tofauti tofauti ambavyo vipo ndani yake. Lakini miongoni mwa vivutio hivyo ndo hili jengo ambalo kwa sasa tupo linaitwa jengo la Boma ama the German Old Boma. Sasa jengo hili ni miongoni mwa sehemu au mwa jengo la kihistoria ambalo linapatikana ndani ya mji huu ambalo lilijengwa na Wajerumani. Hivyo jengo hili lilijengwa na Wajerumani mnamo mwaka 1895. Lakini mara baada ya kujengwa jengo hili lilitumika kama State House. Lakini jengo hili kwa sasa tunaliita kama boma, lakini awali lilikuwa halitambuliki kama boma. Awali kipindi cha utawala wa Mjerumani lilikuwa linaitwa Doma. Doma means Dutch Overseas Management Administration. Lakini mara baada ya Mjerumani kupigwa na Waingereza kwenye vita ya kwanza dunia, jengo hili lilibadilishwa jina likaitwa Boma. Boma means British Overseas Management Administration. Hivyo mara baada ya Mjerumani kuhama Bagamoyo hii, mara baada ya bandari ambayo alikuwa anaitumia kuwa na kina kifupi cha maji, hivyo Mjerumani alihamia Dar es Salaam. Hivyo mara baada ya kuhama Dar es Salaam, Mjerumani huyu alikuja kupoteza koloni la Tanganyika mara baada ya vita ya kwanza ya dunia. Hivyo mara baada ya vita ya kwanza ya dunia, jengo hili likaja likamilikiwa na Mwingereza. Hivyo Mwingereza alimiliki jengo hili na kulitumia kama ofisi ya mkuu wa wilaya ndani ya wilaya ya Bagamoyo kwenye utawala wa Mwingereza. 91 Tanganyika ilipopata uhuru. Lakini mara baada ya uhuru jengo hili pia liliendelea kutumika kama ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini baadaye likaja ikafanyiwa ukarabati, na mara baada ya ukarabati huo jengo hili likabaki kama kivutio kwenye masuala ya utalii, lakini likiwa chini ya idara ya mambo ya kale. Lakini kwa kipindi ambacho Mjerumani anatumia jengo hili na mara baada ya Mjerumani kuja kupigwa na Mwingereza kwenye vita ya kwanza dunia, kitu pekee ambacho kilisalia kwenye jengo hili ambacho kiliwekwa na Mjerumani ni kabati pekee ambalo mpaka leo hii kabati hilo lipo ndani yake. Hivyo kabati hilo ni kabati pekee ambalo lilikuwa linatumiwa na Wajerumani kwa lengo la kuhifadhi document na nyaraka za Kijerumani. Lakini mara baada ya Wajerumani kupigwa na Waingereza au kupigwa bomu jengo hili, kabati hilo halikusambaratika na halikufunguliwa tangia kipindi hiko hadi leo tunavyozungumza. Hivyo Waingereza nao walipokuja kutumia jengo hili pia walilikuta kabati hilo, na wao pia hawakuweza kulifungua na hawakuweza kujua kwamba ndani ya kabati hilo kuna kitu gani. Hivyo kabati hilo ni kabati kubwa, lakini kabati la chuma na lina uzito takribani tani 3. Lakini kabati hilo lina sehemu ya kufungulia sehemu tatu. Hivyo kwa watu ambao walikuwa wanalimiliki kabati hilo, hivyo mtu mmoja alikuwa hawezi kulifungua kabati hilo pasipokuwa na funguo tatu. Hivyo kila mmoja alikuwa anamiliki funguo yake. Hivyo wakati wa kulifungua, watu watatu hao wote watakiwa wafike na kulifungua kabati hilo. Lakini sehemu moja ya funguo ambayo ilikuwa inatumika, kuna baadhi ya watu walijaribu kufungua ikakatikia ndani yake. Hivyo mpaka leo hii kuna funguo ambayo imekatika ndani ya kitundu kimoja, lakini vitundu viwili vimebaki vipo open, lakini hakuna ambaye aliweza kujua ndani ya kabati hilo kuna kitu gani.
Tusipoweka mazungumzo ya kuelewana, maendeleo kwenye hiki kijiji hakitapatikana.
Kilimo maisha yetu. Maisha yetu.
Ukisema hakuna mwenye haki zaidi ya mwenzie, sio kweli, ni uongo.
Hayo ni makosa kisheria.
Kama unajua ni makosa kisheria, sasa wao wana sheria gani?
Baba, mbona mama yuko kipofu?
Labda tu niwaambie kwamba hapa kijijini hakuna mtu mwenye haki zaidi ya mwenzie.
Baba, panga hilo.
Kumbe ng'ombe zinakuchanganya akili ng'ombe.
Na kwenda kuzika mtoto wa bibi. Hela uchungu kweli.
Ajua nashindwa nianzie wapi au jamaa.
Jamani, jamani, jamani.
Wezi, wezi, wezi.
Naomba usiniguse.
Tulime sisi, wapewe wao. Haki ya kwetu iwe ya kwao.
Mazao gani labda kwa mfano yaliyoliwa mpaka unajifanya unajua kuongea sana mbele ya umati wa watu? Yaani imepigwa panga.
Ndabamara, ndabamara, ndabamara.
Kamanda!
Ndani ya Swahili Flix pekee. Siyabonga.